Hello. Ni siku ingine iliyo njema ambapo tunakuja kuleta idea au advice, ambapo kuna watu wengine katika hii ulimwengu wanajidharau, wanaishi kwa kujidharau ya kuwa hawa hawana umuhimu mbele za Mungu. Lakini unaposoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 4 kuanzia mstari wa 4, ukisoma mstari wa 4 inasema ya kwamba kila kiumbe
chenye uhai
ni cha muhimu mbele za Mungu, ila hakuna cha kukataliwa, bali kikipokelewa kwa heshima. So wewe wakati umeamua kumkubali huyu Mungu, umeamua kumkubali huyu Yesu, na umeamua kumweka katika maisha yako na kumweka kuwa yeye ndio kimbilio mbele za maisha yako, hakuna siku utajikuta unajidharau, maana itakuwa unajua neno la Mungu vizuri, itakuwa unajua jinsi unavyoelekea. Lakini wewe kwa sababu umejenga kwa mambo za kidunia, unajikuta unajidharau, unaona wewe sio wa muhimu. Lakini ukitaka ufanikiwe na ukitaka ubarikiwe, ni lazima uachane na mambo za kidunia, umuamue kumfuata huyu Yesu. Na ukimfuata huyu Yesu utaona matunda ambayo haujawahi ona tena. Utaona baraka ambayo haujawahi iona. Wengine ukiwaambia hivyo wanasema oh, porojo porojo. Soma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 4. Jinsi ninavyokueleza utayapata mahali pale. Amen.